Maandamano ya leo ya wahudumu wa afya wa muungano wa KUCO wakiwa wamebeba mabango waliandamana guu mosi hadi katika jengo la Wizara ya Afya wakiitaka bodi ya SHA iondolewe wakidai kuna ufisadi.
Under NHIF, the clinic officers were allowed to register their facilities. But when Dr. Abdi and his team sat illegally against the SHA Act, against the Health Act, against the Clinic Officers Act, they decided they are not going to empanel and contract facilities by clinic officers.
Wahudumu wa afya wa muungano wa KUCO sasa wanaitaka bodi ya bima ya afya ya kijamii SHIF itengenezwe upya wakidai kuwa kuna ubaguzi na hawawezi toa huduma chini ya SHIF ilhali wako na vituo vya afya zaidi ya 1000.
98% of the ophthalmology and cataract surgeries are done by clinic officers. Majority of the ENT procedures are done by clinic officers. Most of the oncology services are done by clinic officers. For them to deliver that quality service, they must pre-authorize diagnostics, they must pre-authorize procedures.
Sasa wanatishia kusitisha huduma zao kuanzia tarehe 23 mwezi huu iwapo serikali itashindwa kutimiza matakwa yao. Wakati huo huo, madaktari wanagenzi wa muungano wa KMPDU waliokuwa wakiandamana pia walilalamika ucheleweshaji wa mishahara yao kwa miezi minne.
And you know what we have been paid? We have been paid nothing for the 4 months. The ministry, which is full of PR, on Saturday the CS made a press conference saying she deposited and she has paid the interns in full. We want to tell you, you media house, that that's not true.
Hii ni licha ya waziri wa afya Deborah Barasa kuahidi kulipa madeni yao ya jumla ya shilingi milioni 965. Hata hivyo, fedha hizo hazijawafikia bado.
Nakhumicha reduced to 70,000, which was a stipend. Up to now, as we talk today, others have received that money, but like personally, it's like 33,000 in a month, which is wrong because we agreed to 70,000.
It beats logic that when the numbers were high, the ministry was paying as per legal CBS and is currently refusing to pay when the numbers are less by 28%. It all stems to a lack of goodwill by the regime.
Hata hivyo, katibu mkuu wa afya Mary Muthoni ameshikilia kuwa tayari wamewasilisha fedha zinazodaiwa na madaktari hao.
Court has given us 90 days to have a conversation with them. And secondly, His Excellency the President set up a task force to look into all the issues regarding the interns. It is important to note that the government is committed. This week, we have released the intern stipend as set by the SRC.
Harriet Chimea, K24.